Nianze na ndugu yangu Selemani Jaffo. Ulikuwa ofisi ya makamu wa rais, umefanya vizuri kwa makamu wa rais, umekaa vizuri na makamu wa rais, lakini nimeona nikutoe nikupeleke biashara, sababu biashara pirika ni nyingi mno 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 mno, na kuanzia sasa pale ofisini mwezi alikokuwa akikaa sitaki ukae, lakini namuelewa kwa nini waziri alikuwa haendi huko. Kwa kazi inayotaka kukupa kwa mtoto wa kike sio rahisi. Kushinda Kariakoo up and down, up and down, up and down si rahisi. Hiyo kazi nataka uifanye wewe. Lakini pia ukarejea ilani ya uchaguzi katu, ukarejea ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayozungumzia sekta hii ya biashara na kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi kukua na kustawi pamoja na kuvutia wawekezaji ili watoe mchango stahiki katika maendeleo ya nchi yetu. Hiyo ni kazi yako. Alafu karejee kauli yangu kwenye ufunguzi wa maonyesho juzi Sabasaba. Nimesema serikali itaendelea kufanya kila linalowezekana kusikiliza na kutatua changamoto za wafanyabiashara nchini. Na ndio maana nataka nakwambia uwe up and down Kariakoo. Kariakoo ni eneo zuri sana la biashara na eneo muhimu sana la biashara, na ndilo linalofanya Dar es Salaam iitwe commercial hub, ni Kariakoo. Sababu mataifa yote yanakuja pale Kariakoo. Lakini Kariakoo tumeweka pesa nyingi sana kujenga yale masoko mapya, na masoko yakimalizika pale ni 24 hours service. Kwa hiyo nataka ukaifanye Kariakoo iwe 24 hours service yenye usalama wa biashara na wafanyabiashara pale. Kwa utakaa vipi na jeshi la polisi, mtajipanga vipi? Hiyo ni kazi yako. Lakini nataka Kariakoo pawe international market, na kwa sababu mwaka huu mwisho mwisho tunamaliza yale majengo, wamachinga wanani waliokuweko pale wataingizwa ndani ya soko, soko lizalishe, soko likusanye. Changamoto zilizopo sasa hivi sitaki kuzisikia. Kariakoo kuna siasa pia, sababu wakati mzozo huu umetokea nilituma timu kwa siri, nendeni Kariakoo. Wamekwenda kuinterview wafanya biashara walioko Kariakoo. Wengi wao wamesema sisi hata hatujui kwa nini tunagoma. Si tumeambiwa tu na viongozi fungeni maduka, tumefunga maduka. Tumeambiwa msiuze, hatuuzi. Lakini kuna nini ndani yake si hatujui. Kwa hiyo ukiangalia kwa undani kuna siasa Kariakoo. Sasa ili kuondoa hizo siasa, nenda kawasikilize, kaa nao, juana nao, sikiliza shida zao na wasaidie kutatua shida zao, ili Kariakoo pawe eneo salama kwa biashara za kimataifa. Wafanya biashara wawe ndio rafiki zako. Nisije nikasikia mfanya biashara tunamtafuta waziri hatumpati. Hasa waziri wewe ambaye mdomo uko pepeta, unaweza kuongea, unaweza kutembea, unaweza kufanyaje. Kwa madamu hapo nilikuwa naelewa kuna uzito fulani kufanya hivyo, na ndio maana nikasema nimpeleke kwenye muungano na mazingira kule, atakwenda aseme na miti, apande, atie maji, afanyeje, azunguke, aone misitu, afanyeje, sijui atafanya hapo na bosi wake. Atavuka kuja Zanzibar, ajastawishe muungano, afanyeje, kuna kero aitafutie hivyo. Kwa hiyo sasa wewe unakwenda biashara, nenda kafanya biashara. Sasa ni field, sio kazi ya ofisini, ni field, kuvaa kiatu njiani. Lakini katika kufanya kazi yako huwezi kuifanya peke yako. Lazima uwe na close connection na watu wa TRA, uwe na close connection na mipango na uwekezaji, uwe close connection na wizara nyingine ambazo kwa pamoja mnachangia biashara ya Tanzania.